Mimi naitwa Dr. Anna Mary Stanislaus, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho. Nimetokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Temeke. Tumekuja hapa katika hospitali ya Kitete kwa ajili ya huduma za kibingwa kuwahudumia wagonjwa wa mkoa wa Tabora. Tumeshafanya huduma, leo ni siku ya tatu ambapo tumeona wagonjwa ni wengi wenye shida mbalimbali ambao wanahitaji huduma na bado tunaendelea kuwaona mpaka leo. Matatizo ya macho yako mengi, lakini tumeona wagonjwa wengi hasa watu wazima wenye shida za macho, wengi wenye presha za macho, wengi wenye shida ya mtoto wa jicho na wengine wenye infection mbalimbali za macho, ambapo wote tunawahudumia na tunawapatia matibabu. Wanaohitaji operation tumeshaweka kwenye listi, hasa wa mtoto wa jicho na operation zingine tutawafanyia. Matatizo ya macho sio vizuri unapopata shida na kwenda kujitibia mwenyewe, kwa sababu mara nyingi huwa hujui ni kitu gani unachoumwa. Kwa hiyo ni shida kubwa, kwa sababu kuna watu wanapata shida ya macho, mfano wanapata matatizo ya vidonda vya macho, wanaenda wenyewe wanajinunulia dawa, wanaweka kwenye macho, matokeo yake wanaharibu zaidi, kumbe wananunua dawa ambazo zinakuwa zinaharibu zaidi. Baadaye anakuja hospitali akiwa shida imeshakuwa kubwa na inaleta mpaka kuharibika kwa macho. Tuna watu wengi sana ambao tunawafanyia operation na baada ya hapo wana uono mzuri sana, kwa sababu mtoto wa jicho anasababisha uono, amini upofu unaotibika, ni mmojawapo ya upofu unaotibika. Kwa hiyo ukiwa una shida ya kutokuona kwa sababu ya mtoto wa jicho, tunaamini kwamba baada ya operation, kama ndani ya jicho lako palikuwa vizuri, uwezekano wa kuona ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunawashauri wasiogope na wasijenge hiyo imani ya kwamba nikifanyiwa sitaona tena. Wawe na imani kwamba ninapofanyiwa nitaona.